Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Kama kawaida, recap huwa inakupa nafasi ya kupata details za kutosha kuhusu siasa za hapa nyumbani plus 254. Kwa hiyo nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, na hata kabla sijaendelea, hapa chini kwenye sehemu ya comments niachie location yako, yaani niambie unanitazama kutoka nchi gani, kwa wale ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi. Na tulishakubaliana sio lazima uandike jina, hapana, nipe tu code. +1 tunajua watu wa Marekani, +49 siku hizi nishazoea Germany ni plus 49, then kuna Austria. Austria ni plus Australia, sio ni plus 61. Hebu mtaniambia hapa chini kwenye sehemu ya comments. Nataka mnanipa pia challenge kidogo. Hizi codes nilisema nitazijua polepole. So unaniachia tu code alafu kila kitu kinakaa vizuri. And by the way, kwa ndugu zangu ambao wanafuatilia kutoka hapa nyumbani, a very big shout out popote pale mlipo. Wewe nipe tu namba ya account, kwa mfano 047 Nairobi, 01 no 001 Mombasa, then kila kitu kitakaa vizuri sana mtazamaji wangu. So kama kawaida pia kwenye recap huwa nakupa utaratibu wa jinsi video yetu itakavyokuwa. Kwa ufupi kabisa au kwa lugha nyepesi kabisa huwa nakupa taarifa kwa muhtasari, alafu baadaye ndo tunaangalia kiundani zaidi. So baadhi ya vitu ambavyo tutavizungumzia au tutaviangalia kwenye hii video ni pamoja na ambacho amezungumzia Rigathi Gachagua. Ametutobolea siri, si ndio? Ya, ametuambia kwamba wabunge kutoka Mlima Kenya, kaunti ya Kiambu, walikuja kuvurugana kabisa na William Samoei Ruto mwishoni mwa wiki, na vita hii hapa ilitokea baada ya Wamatangi ama Wamatinga, jamani, Wamatangi si ndo gavana wa Kiambu, baada ya gavana wa Kiambu kushambuliwa na biashara yake, na kuna mambo mengine ambayo hayakwenda vizuri hapa Nairobi. Karibu na Nyayo kama sikosea, kulikuwa na property ya governor ambayo ilivunjwa, and baada ya kuvunjwa alizungumza mwenyewe governor, ikawa ishu kubwa sana, na mpaka juzi kati hapa aspirants wa UDA walikuwa wanaingia STATEHOUSE, wanakuja STATEHOUSE, na governor alikuwa miongoni mwa watu ambao hawakuenda. Yes, Wamatangi hakuenda kabisa. Na hata pia vile vile MCAs, Rigathi Gachagua anatuambia namna ambavyo hela zilitoka and Wamatangi alitakiwa kuwa impeached, lakini mwisho siku ikashindikana. So hiyo story ya wabunge anaisimulia vizuri sana William Ruto, I mean, Rigathi Gachagua. So tuta kuja kuiona hiyo video alafu tutaizungumzia zaidi. Lakini kitu cha pili pia ambacho nilitaka sana kuzungumzia ni swala la ODM. Oketch Salah alikuwa na mkutano na vijana wa ODM. I don't know kama walikuwa ndo vijana wa ODM au ndo vijana ambao waliona kabisa hapa kuna kitu, acha tuende tuvae tu uniform za orange tuende or so kuna issue ilitokea kwa sababu niseme wasimamizi wa ODM au uongozi wa ODM waliandika barua wakasema kabisa mkutano huo wa Oketch Salah na wana ODM hivyo ambavyo inaonekana kwenye mitandao ya kijamii sisi hatuijui, na yeye mwenyewe anaweza akaelezea. And mwisho siku naye pia Oketch Salah atakaki kuchelewa, akajibu hivyo hivyo ambavyo alijibu Winnie, ndio hivyo hivyo amemjibu Wanga. Kwa sababu Wanga ndo mwenyekiti wa chama cha ODM, so naye alikuwa ameongea kuhusu ile mkutano, kwa sababu kulikuwa na mambo mengi sana ambayo pia yatakushtua sana kwenye hii story ya ODM na Salah na youths na Wanga na mabarua hizo zote ambazo zimeandikwa. Nitakusomea hizo barua zote kutoka pande zote mbili, kwa Wanga na kwa Salah, ili uelewe ni vita gani iliendelea hapo, lakini mwisho siku Salah akajibu nini, au sio? Lakini mwisho ni ya mwisho hii, lakini ndo nataka nianze nayo kwa sababu mimi imeniumiza sana hii, ndugu yangu. Panga Boys, Panga Boys, siku hizi kuna Bunduki Boys. But hey, vijana, yani umeona namna ambavyo vijana wana ma AK47. Maafisa wa polisi, hebu fanyeni kazi, hebu utafuteni hawa watu kwa sababu watakuja kutumaliza. Panga Boys kwanza wanapiga watu mapanga sana huko Kilifi, si Mtwapa, Mombasa, si wapi huko. Vijana wanahangaishwa sana kwenye mabiashara zao, yaani wanataka kurudisha kwenye ile era ambayo bana shop ilikuwa inafungwa zamani saa 12 na nusu watu walikuwa wanafunga funga wanaenda nyumbani, kwa sababu sasa hata hela ambazo wewe mwenyewe ushauza the whole day hata barabarani huwezi ukapita nayo, kwa sababu vijana wanao wanakungoja kwa mapanga nini. Sasa kuna issue ambayo inaendelea hapa na Panga Boys and I think hii hapa ndo nataka kuanza nayo. Hii story imeniumiza sana kwa sababu kuna kijana ambaye niliona amepigwa Alafu tena bad news ni kwamba alifariki the following day kwa sababu alikuwa anapigwa kichwa sana na wale Panga Boys kutoka Kilifi. So nimeona wengine wako Bondo huko wana bunduki AK47 and I'm like, hey, ni mwizi gani ambaye mwizi yupi? Hawa ni wa Nairobi wamesafiri wameenda nyumbani. Yaani AK47 unaiba na AK47. Kwani huyu ni mtu aina gani? Unajua nilishangaa sana, nilishtuka sana. But ndio kitu ambacho nataka tuanze nayo kwenye recap ya leo. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kabla sijaanza, mi naomba like yako, kindly like video hii hapo, utakuwa umenisupport sana. And asante kwa wewe ambaye tayari umesha like video hii hapo. Uki like inamaanisha umenisupport kikubwa au vikubwa sana. So wale ambao bado hawaja subscribe, mengi yanakupita, so make sure una subscribe, kwa sababu ukisubscribe ndio umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Then wale wa kushare tunapatana, huwa tunapatana mwisho wa video, then kila kitu kinakaa vizuri sana. So nataka nianze na hii taarifa ya Panga Boys. Vijana, sio hivi. Yani hata kama serikali haijatuletea kazi ama this is not the right way. Hapana. Hao watu wataanza kuona kabisa tena sisi hatuna mwelekeo. Vijana, this is not the right way. So nataka muangalie hii taarifa then niizungumzie. And tafadhalini naomba watu wanisikilize, hasa vijana wanisikilize vizuri sana. Hebu angalieni kwanza taarifa ndio tuendelee.
Staying with security matters, some disturbing news on rising insecurity in the country. Residents of Mombasa, Kilifi, Siaya and Baringo counties are living in fear following recent rampant cases of attacks by criminal gangs, leaving one person dead and scores nursing serious injuries. In Bondo, Siaya County, more than 3 people are nursing injuries after a gang armed with an AK-47 and machete terrorized residents of Ajigo and Bondo town early this week. The group, which remains at large, made away with items worth thousands. In the coast region, police are investigating 2 incidents in Mtwapa and Mombasa where panga-wielding gangs attacked 2 men at their places of work, injuring them and taking off with goodies. Gatete Njoroge reports.
This CCTV at Ajigo Market on Tuesday captures the moment 2 robbers armed with a machete and an AK-47 took over a shop. In a daring attack at 11 p.m. captured on tape, the men ordered customers to lie down before robbing their phones. They then ordered the shop owner, who had taken cover, to open an inner door. He refused and they forced their way in. They ransacked the shop and took off with more than 140,000 shillings, the day's sales. Convinced there was more cash, they returned to ask for more. With the robbers out of sight, the customers on the floor dashed out to seek help. The criminals left the shop in a hurry and disappeared using a standby motorbike, which was parked outside the shop. In another incident captured in Bondo town, 9 kilometers from Ajigo Market, the same group was seen terrorizing residents, stealing phones and any valuable on site. The victims narrated their ordeal.
Walinichapa na panga kwa macho, nikaenda tu chini hivyo. Baadaye wakaingia kwa duka, wakafanya vitu zao huko, wakatoka.
They have attacked us several times. And other shops have been attacked and nothing has been done. Last year they attacked one person of M-Pesa and it just went away. The investigation went around and we have not get anything around to satisfy that the thugs were arrested.
Bondo Police Commander Robert Aboki says they have launched a hunt for the suspects who were identified from the CCTV footage. In another heart-wrenching attack captured on CCTV, this shopkeeper in Mtwapa was captured struggling to restrain a gang from accessing his shop by locking the outside door. He was overpowered and ran inside the shop, only for the machete-wielding gang to follow. Within seconds, the gang of 5 descended on him with machetes. They went for the cash drawer before some made away with goodies. In less than 2 minutes, the gang had completed their mission, occasioning losses in the thousands of shillings and causing a man serious injuries. The incident happened on January 28th, 3 days after another attack in Mombasa CBD, Where a security guard was attacked by another criminal gang armed with machetes. Coast Regional Commander Ali Nuno has confirmed the arrest of two people in relation to the Mombasa attack and three in connection to the Mtwapa shop attack. Nuno says they have recovered blood-stained machetes from suspects, among other items. In Kabarnet town in Baringo County, one person was killed on Thursday night after he was attacked by a gang behind heightened insecurity in the area of late.
It's so unfortunate. Katikati ya town mtu anauawa na hakuna mtu anajua ni nani alimuua. Mimi naweza ambia maafisa wa polisi ya kuwa they should be very much vigilant.
The attacks come against a backdrop of concerns raised over rise of criminal gangs in the country. Gatete Njoroge, Citizen TV.
Hiyo taarifa nilikuwa naiona, wacha sasa hiyo nimeweka hiyo taarifa kwa sababu ya issues na YouTube. Unajua YouTube tena kuna graphics ambazo ukionyesha huwa inaleta shida kidogo. Nilikuwa naziangalia hizo video, Panga Boys wanampiga yule kijana wa duka, ai, mpaka nashangaa. Kijana wa duka mpigwa sana panga, yani pigwa mrungu nini kichwa, lakini ali struggle sana. Hey, hata kama hatuna kazi lakini this is not the way. Ah, hapana. Kwa upande wangu mimi naelewa kazi, maisha imekuwa ngumu kidogo. I understand. Lakini sio kuumiza tena kijana ambaye anajaribu kutafuta. Watu ambao wanafanya biashara wanajua. Wale ambao wanafanya biashara wanajua. Sasa hivi hata una customers kwanza hata January, kwa wale ambao wana mabiashara huku town ama hata hizo towns zingine. What's happening right now ni unakuta mtu anakuja anakuambia nipe tu nitakupa tukishalipwa. Umenipata? Wewe mwenyewe kama muuzaji pia hutaki kupoteza customers. Ushazoeana nao, ushaelewana nao, unawapenda. Umenielewa? Sijui unang'ang'ana tena kurudi soko inakuwa ngumu. Then una struggle, unapambana, alafu watu wanakuja. Vijana jamani, sasa sisi tufanye vitu ambavyo vinaeleweka. Vijana, si tufanyeni vitu ambavyo yani vinaeleweka tu, vitu ambavyo viko sawa. Watu wanapambana sana, watu wanapambana sana. Vijana hapana. No, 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 no. Hiyo haiwezekani. Na nimemsikiliza, I think ni mkubwa, ni komanda nadhani, wa maafisa wa polisi huko Pwani. Nadhani kama sijakosea amezungumzia kitu ambacho kwa upande wangu mimi nimesupport 100%. Ya, kwa sababu amesema kama ukipatikana wewe pigwa risasi tu. Sasa mimi siwezi, nani ana entertain vijana kufanya vitu kama hivyo vya ajabu. So mimi nakuwa mtu wa pili, sijui wengine wamesemaje, but mimi nakuwa mtu wa pili kusema it's okay. Wewe ukipatikana unahangaisha mtu kwa biashara yake, unataka kumnyang'anya kwa kumpiga mapanga, kwa kumpiga bunduki na nini, wewe uawa tu. There is nothing again tunaweza tukazungumzia kuhusu move hiyo. So sawa kabisa komanda na makomanda wengine wote, sisi hapa tunawaambia tuna watu wanateseka sana, biashara hazifanyi vizuri, watu wana struggle, mtu anapambana, anachukua loan yake, anafungua biashara yake, mtu kijana anakuja na bunduki, anakuja na panga, anakuja na rungu, wauawe tu, hakuna kitu kingine. Ukikutana naye muue tu, kwa sababu sasa na nimesikia tena kuna wengine wanafanya vitu kama hivyo, unakuta kesho wanaachiliwa. Wanafanya vitu kama hivyo wanaachiliwa. Kwa nini wanaachiliwa? Kwa nini wanaachiliwa? Basi kama ikiwezekana, basi kama hajauawa, basi mimi nadhani wawekwe ndani muda fulani, wawe wanalearn kwamba kiukweli tulikuwa tunafikiria rais, lakini hata huku kwingine jamani, heri hata tukiwa nje na hatuna kazi na hatushughuliki na watu. Hatuna shughuli kabisa na watu. So makomanda wote, maafisa wa polisi, tafadhalini. Na kama kuna connection kati ya maafisa wa polisi na wezi, kwa sababu nasikia wa sijui Bondo ama Kisumu, hao ambao wana AK47 kama si wanazihaya kutoka kwa maafisa wa polisi, mi I don't know kama ni ukweli, but if kama ni ukweli jamani, hapana. Hapana. Security wacha iangaliwe vizuri, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri. Msikilize hapa komanda aliongea kwa machungu sana, and Vijana, ukiuawa kwa sababu ulikuwa unaibia mtu, mzazi wako asipige kelele, na hata wazazi pia hakikisheni mnaongea na hawa watoto. Hawa vijana inabidi muongeleshe. Najua wengine waga wanaleta vichwa ngumu, wakikataa it's okay. Wakiuawa wasije wakalaumu mtu yeyote, au sio? So msikilize hapa komanda alichokisema na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinapatikana baada ya msako kufanywa, mtazamaji wangu.
All those men and ladies who are involved in crime for one reason or another, your days are counted. Crime doesn't pay. Crime doesn't pay. We are coming for you. So you have only two options, as normally say. You desist and accept salvation. If you are not going to accept salvation, the second is move out of the coast, entire coastal region. To the contrary, a full force of law will apply, and we will not hesitate to use our firearms. Two were fatally injured in Likoni, and that's how Likoni came quiet. Therefore, where we are justified to use our firearm, we will not hesitate to use the firearm. Mutachimba makaburi hapa Mombasa mkicheza. Sitabembeleza na sitacheka na hii watu. Because this boy was given a bond of 10,000 shillings by the court. The mother is in Saudi Arabia. And therefore, he is operating at his will. Court committed offenses here, there, jumping bails. We cannot allow this. We need to have some order and sanity. And whatever it takes to retain, to bring that order and sanity in the coastal region, we will not hesitate to use, even which includes use of our firearms justifiably. Tuko on top of things. Hamuna haja kuwa wasiwasi. Na wezi mimi nawaambia hivi, wakati unachukua hii silaha yako, hii panga hii, unataka kuigonga huyo mtu, mimi nikikupata na hii panga ukiwa unagonga mtu na kupiga risasi. Hatutacheka na mtu. This is a dangerous, offensive and lethal weapon capable of killing. So wakati ukichukua hii panga yako na unataka kugonga mwananchi, nimepeana amri ya kutosha officers watumie silaha yao, na hiyo vijana ambayo wanafanya uhalifu waangushe moja baada ya ingine, moja baada ya ingine. As long as sheria inaturuhusu we use our firearm, we will not hesitate to use the firearm. Thank you.
Safi kabisa komanda. Kijana, kama unataka kuhangaisha vijana wenzako na watu ambao wanajituma, wewe uawa tu, hakuna kitu kingine. Wewe uawa tu, yani wewe uawa tu, hakuna kitu kingine. Yani hatuwezi hata tukaongea mengine zaidi ya hapo. Haya, sawa. Salah unajua Salah ametrend sana baada ya kifo cha mzee. Salah ametrend sana, yani sio mambo ya kina Winnie. So this time round ilikuwa ni issue ya vijana wa ODM, kulikuwa na event and I think NTV wametufanyia recap. So kwa ufupi kabisa, NTV wametupa recap nzuri alichokisema Gladys Wanga kupitia barua kutoka ODM na alivyojibu pia Salah na baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika pale. Then na mimi pia nitatoa maoni yangu kwa sababu recap lazima mimi nitoe maoni yangu kwa chochote ambacho nakuonyesha hapa mtazamaji wangu. So hebu tazama kilichotokea issue hii hapa, wale ambao hawaelewi what's happening, Salah, ODM, Wanga, ODM na nini, hebu sikiliza hii hapa au tazama hii hapa ndo tuzidi.
And for months now, the name Oketch Salah has dominated online conversations and stirred unease within ODM circles. He has attracted both fierce critics and enthusiastic supporters. Yet for many Kenyans, Salah remains an unresolved puzzle. Where did he come from? What does he want? And how close was he really to the late former Prime Minister Raila Odinga? Well, our reporter David Muthoka unpacks that mystery surrounding the man who emerged suddenly into the political spotlight in the wake of Raila Odinga's death. That report will come to you in just a moment. Let's take a look.
For much of Raila Odinga's lifetime, few people, if any, had heard of Oketch Salah. That changed dramatically in the days leading up to Raila's death in India, when photos and videos of the two began circulating widely on social media, spreading rapidly and raising eyebrows.
Speculation quickly followed, with some claiming that Sala was Raila's personal doctor, while others went further, suggesting he had been adopted by Raila. Since then, Salah's identity, a man known to have interest in the mining sector, has remained elusive, complicated further by conflicting reports from within the Odinga family itself. While Raila's children, Winnie Odinga and Raila Odinga Jr., publicly distanced themselves from Sala, Raila's elder brother and current ODM leader Oburu Odinga struck a very different tone.
Na huyu kijana wetu Oketch Salah, yeye ndio rafiki, alikuwa rafiki tena mtoto ya Raila ya karibu sana. Walikuwa pamoja hapa Kenya, walikuwa pamoja Dubai, walikuwa pamoja India. Sasa vile Raila ameenda, mimi sasa ninachukua yeye kama mtoto yangu.
True to his word, Oburu has repeatedly appeared alongside Sala at political gatherings, including ODM's Linda Ground meetings aimed at shoring up the party's strongholds. He has also openly supported political forums organized by Sala across the country, at times even dispatching his son Jaoko, a former advisor to President William Ruto, to accompany him.
Tunavyokwenda huko mbele, sisi tuko na rais na mambo ni broad based government na ni two term, na yeyote anayefeel ya kwamba katika party hii inatofautiana na sera alizonazo katika akili yake, nafikiri ako na nguvu na uwezo wa kufungua party yake na kuendelea naye pia aone vile ile nguvu anaweza kuja naye.
One such forum held on Friday night at the Kenyatta International Convention Center will prove to be a turning point. Sala had invited hundreds of young people,
ODM osiro Oketch Salah pod pek jobunge duto.
Many of them students from public universities in Nairobi and its surroundings. But the meeting descended into chaos after the youths accused Sala of failing to deliver promised cash handouts. Angry participants walked out chanting "Wantam," while those left behind shouted the name of Embakasi East MP and Nairobi gubernatorial hopeful Babu Owino, a political rival of Sala, in what appeared to be a protest against the event and its organizer. Within hours, ODM responded, and sharply. In a late-night statement signed by National Chairperson Gladys Wanga, the party distanced itself from the meeting and from Sala, clarifying that any activities involving him were personal and did not represent or bind ODM in any way. The party stressed that all official ODM programs must be approved and coordinated through the party secretariat under the leadership of Dr. Oburu Oginga, warning members against organizing events in the party's name without clearance. That position was echoed later Saturday by some youthful ODM members close to the Odinga family.
Oketch Salah is not a family member. As you know, my father, Raila Odinga, Oburu, our family is well known. Oketch Salah maybe used to be our uncle's friend and is taking advantage of that.
Still, Sala has stood his ground, defending his actions. He said everything he has done has been aimed at strengthening and popularizing ODM, offering an apology to Chairperson Gladys Wanga if his actions caused offense. He insisted that all the resources he has used were his own and not party funds. And it not appear to be his strongest declaration yet, Sala made it clear he's not backing down, stating, and I quote, "My commitment to ODM is not for show. I promised Baba that I will stand with ODM. I made that promise in India and it has stayed with me. I stand with ODM out of love, loyalty and a sense of duty to Baba's legacy." End of quote. Whether Oketch Salah is a devoted loyalist, a political disruptor, or a man whose ambitions are still unfolding, it is clear that his presence has reopened deep questions within ODM, and the mystery surrounding him is far from resolved. David Muthoka, NTV, Nairobi.
Sawa sawa. Sasa mimi acha nitoe maoni yangu kuhusu hii story ya Oketch Salah. So there is no, number one, there is no problem Salah kuitangaza ODM and kama mwanachama kuna muda unaweza ukajitolea na useme jamani, mimi na 100,000 yangu nataka nitembelee sehemu fulani, nikatafute vijana nikaongee nao, tuelewane, tukubaliane kwamba chama ndo hiki tunafaa tukisongeshe mbele kwa namna hii na namna hii na nini na vitu kama hivyo. There is nothing wrong by doing that. So issue mimi ambayo ninayo na Salah ni hapa. Iko wapi hii picha? Salah, unatengenezaje t-shirts za ODM alafu unamweka Ruto katikati? Yani Ruto ndo main person kwenye discussion hii, kwenye event hii hapa. You know, Salah hapana. Unaonekana mtu ambaye una kitu kingine unasukuma bwana. Eh? It doesn't make sense. There is no way utatengeneza. Ai, hata kama Salah, hata kama yes, we all understand kwamba ODM na UDM nataka kufanya kazi pamoja, lakini angalieni vizuri, nikizoom vizuri utaona ni Ruto, Salah na Raila. So hapo wanajaribu kufanya nini? Aya, wacha tuende na ODM party leader ambaye yupo. ODM party leader ambaye yupo sasa hivi ni nani? Ni Oburu. Kwa nini Oburu hayupo kwenye hii picha? Like honestly speaking, Salah, unajua hapo ndo mimi kidogo nilikuwa na issue and nikasema ah, hapana, hii lazima niizungumzie. Salah, unaweza ukasupport Ruto, lakini sio kwa hii design, sio ya kumweka William kwenye kifua. No, hapana, hapo kidogo hapo Salah alikuwa amefail. But again, ODM kama ODM wanatakiwa kuelewana. You know, kitu kimoja ambacho pia nilikuja kugundua ni hawa watu hawaelewani. You know, event kama ile ilikuwa ni event kubwa sana, niliona watu walikuwa wengi. Sasa sometimes mnatakiwa kuwa mnawasiliana, au sio? Kama kuna event yoyote mnaongea kwamba jamani, tulikuwa tunaomba tufanye hivi na hivi na hivi, tuna event ya vijana. Inakuwa ni kitu ambacho kimekuwa supported na hata timu yenyewe ya ODM. Lakini the way Ruto ameingia ndani, unajua the way Ruto ameingia hapa ODM sometimes inashangaza sana. And Salah ana connection fulani hapa na Ruto and lazima atumie ODM ndo pia again hiyo popularity na nini na vitu kama hivyo. So yeah, that's what's happening right now and I hope watatengeneza kama watu wa ODM, kwa sababu sasa wasipotengeneza wataendelea kubishana juu ya hii story. Lazima waitengeneze na ikuwe sawa, but Salah mwenyewe ashasema yeye alipromise baba atasimama na ODM. But again, ODM ni chama na chama kina uongozi, but again hiyo uongozi yenyewe hatujaona kama akisupport, so hapo ndo kidogo kulikuwa na issue. Then sasa tutamalizia na you know, history ya Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua leo ametuibia siri, ametuambia, ametunyoshea maelezo kuhusu baadhi ya vitu ambavyo vimefanyika and you know, kazungumzia wabunge MCAs kutoka Kiambu, wabunge wakimwambia William Samoei Ruto kwamba jamani, kushambulia Wamatangi hapana, and MCAs na wao pia kugoma kuimpeach Wamatangi. So kuna baadhi ya vitu ambavyo Rigathi Gachagua kama kawaida yake waga akipewa mic hajai kuangusha, and I think ndo kitu ambacho nataka tumalizane nayo au tumalize nayo tukimaliza hii video. So nataka uione kwanza hii video ya Rigathi Gachagua alafu ndo tumalizie.
Ifu ile kitu ilifanyika pale kwa biashara ya Governor Kimani Wamatangi. Unajua hao wajumbe wa Kiambu walienda kwa William Ruto wakamtisha ya kwamba watamuacha asipokubali kuharibu mali ya Kimani Wamatangi. Akatuma polisi na mabuldoza wakabomoa mali ya Wamatangi na kuharibu magari. Walipambana na magari ni kama imekosea mtu, wakaharibu hiyo mali. Kimani Wamatangi ni mtoto wetu na hata tukubali aangaishwe kama tuko. Na kama Kimani Wamatangi kuna makosa amefanya, tuambiwe ni makosa gani. Na kama kuna kitu Kimani Wamatangi amekula yako William Ruto, Utuambie tuchange pesa tukurudishie. Kati guo. Eh? Na mimi nataka nipongeze ma MCA wa Kiambu. Wameitwa, wamepatiwa kila mtu 5,000. Ati wa impeach Wamatangi, wakasema hiyo ni ujinga, wakakataa. Mimi MCAs ya Kiambu nawatolea nyinyi kofia. Nyinyi hamjafikisha ujinga ile kiwango ya wabunge wale walipewa pesa watufukuze. Wabunge wa Kiambu wameonesha ya kwamba ni wa viongozi kamili, wanapenda Kiambu na wanapenda Mlima Kenya, na wamekataa kuchukua pesa kufurusha Kimani Wamatangi. Na mimi niseme sitakubali Wamatangi ahangaishwe. Sitakubali mtu yeyote kutoka mlima huu ahangaishwe. Lazima tutasimama na heshima na haki ya kila Mkenya na kila mtu wa eneo hili. Kati gwa andũ aitũ? Kati gwa andũ aitũ? Koguo niĩ nĩndakena mũno, ndirĩ na maũndũ maingĩ. Rũciũ nĩ ngathiĩ Kĩnangobu, andũ nĩ manjĩtĩte kũu ngĩre waru cia kũrĩa, tũkĩaragia kidogo. Ona gũkũ Gatũndũ no tũgũcoka, ona Juja nĩ tũgũka, ona Ruiru nĩ tũgũka. Mliona William Ruto alikuwa ametuma watu pale Othaya kuua mimi na wamama na watoto kanisani, si mliona? Na mpaka wa leo hiyo watu hawajashikwa kwa sababu Ruto ndiye alikuwa ametumana. Hata ile mjumbe ya kwangu ambaye alikuwa amesimamia hiyo kazi, William Ruto alikuwa amemuita huko Kwale jana kumpongeza na kunywa chai na yeye na kuambia yeye vile alifanya kazi nzuri. Kwa hivyo tunajua ile uchunguzi ilikuwa inafanyika haitaendelea na hakuna pahali itaenda, kwa sababu mwenye kutumana watu wauawe ni huyu William Ruto. Na hii maneno ni ile tabia yake ya zamani. Tulikuwa tunafikiria amebadilika, alituambia ameokoka. Unajua yeye aliua watoto na wamama pale Kiambaa 2008, na inaonekana hiyo tabia ya kuua watu kanisani hajabadilika. Na kwa hivyo niseme hiyo maneno hatutakubali, na hiyo maneno tutaendelea kuikashifu. Mimi niko na viongozi wengi sana hapa, nataka tuwatambulishe.
Alright, na ndo siasa yetu jinsi ilivyo, and Kenya ni nchi fulani interesting sana. Imagine mtu anasema rais aliua watu na hakuna kitu ambacho anafanyiwa, na hata kesi haiwezi ikaenda sehemu, yaani ni kitu kipo tu kinazungumziwa na inakuwa ndo hivyo. Yeah, that's how my country is when it comes to politics. So Mr. President naye alisema hataki kuprove kama yeye ndo muuaji au yeye sio muuaji, na hivyo vitu vyote ambavyo vinafanyika, kwa upande wake yeye anaonaga kawaida tu, mtazamaji wangu. Lakini pia niseme hii story ya Russia nilitaka kuigusia, sikutaka kuizungumza sana, but nilitaka tuombee wale watu ambao walienda, walisafiri. Yeah, kwa sababu tunaambiwa kuna watu ambao walidanganywa kwamba njooni kuna kazi nini, lakini walipofika pale wakapigwa training, and of course hizo kazi kuna muda kama unakuwa promised hela nyingi, umepata, eh? Na so unapoingia wewe unaangalia pesa, yani kwa upande wako unaona kabisa pesa ipo, umenielewa mtazamaji wangu? So kidogo zile taarifa ambazo tumekuwa tukizipokea kutoka huko, sijui ni Russia ama ndo Ukraine, jamani, ni nimeona kuna familia sijui imefanya, sijui imezika ama imefanya nini ile, like wamekuwa tu na nani mazishi tu, but mwili hakuna, kwa sababu tayari wao walishaambiwa, walishapokea ripoti kwamba mtu wao hayupo. So kiukweli ni taarifa ambayo inauma sana, sana, and of course kuna mtu anauliza like what's happening kwa upande wa serikali, like wanafanya nini sasa hivi? So ambacho kinaendelea sasa hivi ni serikali wanajaribu kufuatilia iwapo kuna watu ambao wanadanganya au wanaambia watu kwamba jamani, twendeni kazi na nini na mambo kama hayo. So I think nimemwona Mudavadi anaongea, so I think kuna namna wanajaribu kufuatilia hizi story bwana, hazifurahishi kabisa. Ndugu zetu hao ambao walisafiri kwenda huko wanapitia muda mgumu sana and inaweza ikawa ni vigumu, and I think ndo video ambayo nataka tumalizane nayo au tumalize nayo ya mzee Musalia Mudavadi. So sikiliza hapa, alafu tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
Mumesoma mara nyingi sana kwamba watoto wetu wengine wametoka wakisema wanaenda kufanya kazi nje, wakadanganywa, haswa the young people. Wanaambiwa sign contract nini, unaenda kufanya kazi majuu, alafu wanajipata Wako kwa vita kule Urusi na Ukraine. I'm using this platform because some of them wametoka katika eneo hii. Na sasa taifa la Kenya ama serikali ya Kenya imeokoa karibu vijana 20 ambao walikuwa wamedanganywa kwamba wanaenda kwa kazi. Kwa hiyo mambo ya ukora na wale ambao ni wajanja wanakudanganya kwamba utapata pesa kiasi fulani, utalipwa hivi, utalipwa hivi. Unaenda, next you're on the front line. Na wako kwa shida. Nataka kuwarai vijana wetu, nataka nitumie nguvu za kanisa. Please send a message, na wale ambao wako kwa mtandao, wako kwa vyombo vya habari, please send the message that they have to be very careful. Kupitia kwa Ministry of Labor, kupitia kwa Diaspora Department ya Foreign Affairs, we can help you verify and authenticate. Tujue kwamba wale wanakuambia watakupatia kazi ni wa halali ama ni waongo. Kwa sababu wengine wanatoka tu hata hawaambii jamii kwamba wanaenda wapi. It is happening. Hata wenzetu wengine katika serikali, their own relatives have found themselves in that corner. Kwa hivyo sio tu kusema ni kwamba ni kule nje, wanadanganya watu wa tabaka mbalimbali kwamba kazi zitapatikana. Kufika kule ni vita. We have lost some lives, na wengine have been maimed, wamechapwa na madrone na nini, na tunajaribu kuhakikisha kwamba warejeshwe, warudi katika Kenya. Kwa hivyo this is important especially for the younger people. Be very careful